Siku 12 zimeshakatika tangu majukwaa ya siasa kuanza kushuhudia wagombea wakienda huku na kule kunadi sera zao, wakiwashawishi Watanzania itakapofika Oktoba 29 waende wakawachague. Tumeshuhudia wanasiasa hawa wakinadi maswala mengi, lakini yale ambayo yanahusiana na huduma ya jamii yamekuwa yakijirudia zaidi kwenye vinywa vya wagombea. Wengi wameeleza kwamba watakapoingia madarakani watashughulikia suala la afya, tena wakisisitiza bima ya afya kwa wote, lakini pia upatikanaji wa maji ya uhakika na karibu kwa kila Mtanzania, ikiwa ni moja tu ya maeneo ambayo yamemulikwa zaidi. Kulikoni wagombea hawa kuendelea kuyataja masuala ambayo yamekuwa yakijirudia, licha ya kwamba tumeona katika miaka ya hivi karibuni serikali imeongeza bajeti yake kwenye eneo hilo la huduma za jamii, kisha kwamba maji yanapatikana ya uhakika, huduma za afya, lakini pia ujio wa bima ya afya kwa wote. Kadhalika pia katika eneo jingine ambalo ni la kilimo, yenye serikali iliongeza bajeti yake. Tutapiga darubini kuangazia majukwaa hayo na namna ambavyo bado wagombea wakiendelea kujinadi na kurejelea masuala ambayo Watanzania wamekuwa wakilia nayo kwa miaka nenda miaka rudi. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika Dr. Richard Mbunda. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akitokea ile wanasema ndaki ya sayansi ya siasa na utawala. Karibu sana.
Asante sana, shukran sana.
Kwema, mambo anasemaje?
Kwema kabisa. Mambo yapo, mambo yanaenda. Tupo tunashuhudia huu mchaka mchaka wa siku 60, 12 zimeshakatika.
Yeah.
Naam.
62 tayari, 12 zimeondoka, bado kuna 50.
Naam, naam, sahihi.
Kwa hiyo bado majukwaa yataendelea kupata joto kweli kweli.
Sahihi kabisa.
Tuanzie hapa. Kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia, kuna mikutano baadhi ya wagombea tunaona ni watu wanajitokeza kwa wingi kweli kweli. Watu wanasema nyomi ipo na watu wanakwenda huko.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya mikutano idadi ya watu kidogo inatia shaka. Kulikoni?
Naam, labda tuangazie katika muktadha wa maandalizi yenyewe ya chama, kwa sababu uchaguzi ni mchakato na chama kwanza kinakuwa na malengo. Kwa hiyo tunazungumza vyama vingi hapa, vyama 16 ambavyo vinashiriki, yani kwa maana katika nafasi labda pengine ya urais 17 katika nafasi zote
17. Lakini kwingine ni 18.
ndio 18, okay. Ya, utagundua kabisa kwamba kila chama kina malengo yake. Kuna chama ambacho kinadhamiria kabisa kwamba kinataka kishinde labda nafasi ya urais, lakini kuna chama kikipiga darubini yake kinagundua kwamba hapa labda wengine siwezi kufikia malengo ya kushinda urais, lakini kina malengo mengine. Kwa mfano kina malengo ya kukikuza chama na kukitangaza zaidi kwa wananchi, kwa sababu hii ndio ni fursa pekee ambapo unaweza ukapita kila mkoa, kila pembe ya nchi hii na kukitangaza chama chako na kutangaza sera, na kama una ilani ukatangaza na ilani ya chama, na wapiga kura wakasema kwamba kumbe na hiki chama nacho kipo sawa. Kwa hiyo kwa sababu ni uchaguzi mmoja ni maandalizi ya uchaguzi mwingine, chama kinaweza ikawa na lengo hilo na kikafanikiwa vizuri. Na kuna vyama vingine vinaweza vikawa na malengo labda pengine ya kutaka kuchukua viti maalum, sawa? Kwa maana ya kwamba unafanya kampeni, unasimamisha wabunge wenye uwezo wa kushawishi, lakini na wagombea urais wenyewe wanapita kujaribu kuwasupport wale wabunge ili wafikie angalau ile quorum ya 5% ya kura zote za wabunge, ili angalau waweze kupata hizo viti maalum. Kwa hiyo kila chama kinakuwa na malengo yake. Sasa hiyo ni mipango, lakini cha pili ni maandalizi. Utagundua kwamba kuleta nyomi kunatakiwa kuwa na maandalizi yake. Na maandalizi ni rasilimali, kuna rasilimali watu na rasilimali pesa. Sasa utagundua kwamba kwa mfano Chama cha Mapinduzi kiliitisha wadau hapa mkutano wa kuchangisha, kikakusanya Bilioni zaidi ya 80 kwa siku moja tu, kwa usiku mmoja. Hiyo sio kazi ndogo. Hatujaona wengine wakifanya harakati kama hizo, lakini ni kwamba unajua nani ambaye ana uwezo wa kuendesha mikutano kwa mfano mfululizo, kwamba leo yupo kule, kesho ameenda kule, kwa sababu rasilimali pesa zinahitajika. Sasa vile vile rasilimali watu. Mkutano ili uwe na mafanikio ni lazima maandalizi yafanyike. Yaani watu waende kule wanaita ground, waende ground waanze kumobilize watu na kuhakikisha kwamba watu wanakuja. Maanake sio tu kupita labda na kipaza sauti na kutangaza watu waje, lakini kuna namna ambavyo labda pengine chama kinatakiwa kifanye, labda viongozi wa ngazi ya msingi kule, kama wewe labda pengine kwenye chama chako na mabalozi, ni kwa kiasi gani mabalozi wanahakikisha kwamba angalau wamekuja na watu watano kwenye hiyo mikutano. Lakini siku hizi vile vile kuna of course teknolojia ya usafiri imeongezeka, kuna bodaboda, kuna nini. Kwa hiyo ni kwa kiasi gani inachukua commitment, sawa, inachukua commitment, lakini saa nyingine inachukua na jinsi ambavyo chama chenyewe kinajidhatiti kuhakikisha kwamba watu wanaenda kwenye mkutano. Na nadhani ni kati ya mambo yamejadiliwa hivi karibuni kwamba kwa mfano, kwa nini Chama cha Mapinduzi unakuta watu wamejaa? Na mgombea urais akasema wazi kwamba kuna baadhi ya wanachama wanatoka maeneo ya mbali. Mtu hawezi kutembea, kwa mfano ikishafika kilomita kuanzia 20 mtu hawezi kutembea kwa mguu aende kwenye mkutano, hata kama angetamani kwenda, lakini kama kuna nyenzo ya kumfikisha pale ataenda. Kwa hiyo nadhani tunaona hizo dynamics zipo vile vile ambazo zinahusisha nini? Mipango na maandalizi, rasilimali pesa.
Rasilimali fedha.
Ndio.
Tuangalie mgombea urais wa CCM ameshakwenda mikoa 7.
Naam.
Alianzia Dar es Salaam, akapita Morogoro, Dodoma, akapumzika kidogo, akaenda Songwe, Mbeya, akakanyaga Njombe na Iringa, na amerejea kwanza Dodoma kabla ya kuanza tena awamu ya tatu ya kupita Singida na kwingineko.
Ndio.
Ambaye anaonekana mkaribia karibia ni mgombea wa Chauma Salum Mwalimu, ambaye alianzia Dar es Salaam akaenda Tanga, Kilimanjaro, Arusha na sasa yupo Manyara, mikoa mitano.
Naam. Naam.
Hao wengine tumeona kama mtu wa AAFP amekuwepo sana Morogoro kwa muda mrefu. Wengine tumeona amekuwepo Tanga, yani maeneo machache machache. TLP amekuwepo sana Dar es Salaam kwa muda mrefu. Na maanake kwamba unapokwenda mikoa mingi ndipo ambapo unawafikia watu wengi, na tunaona kabisa kwamba hiyo mikutano ya mgombea wa CCM wakati yupo huku mgombea mwenza wake naye amekwenda upande mwingine.
Watu wengine sahihi. Na sahihi kabisa.
Hiyo kidogo imeonekana kwa upande wa Chauma, lakini hao wengine wanaongozana, mgombea urais na mgombea mwenza. Nini faida na hasara ya kufanya hivyo?
Faida yake kubwa kwa sababu tunasema siku 60, 62 kama ulivyosema. Unaweza kuziona ni siku nyingi sana, lakini ukishaingia kwenye hizi harakati ni siku chache sana. Unaweza kushtukia muda umeisha, haujawafikia watu maeneo yote. Na kimsingi usipowafikia watu kwa mfano labda pengine watu wanaokaa pembezoni, tuseme labda pengine watu wa kule kwetu Nyasa kule kwa mfano, wanatamani wamuone mgombea hajafika. Sasa mgombea fulani amefika, huyu hajafika. Watu wanaweza kuhisi kwamba umewadharau au umeona hawana umuhimu, unaona, wakampa kura yule ambaye amefika kule.
Amefika.
Kwa hiyo hiyo inasaidia na especially, na ndio maana hii karata ya mgombea mwenza nayo ina mantiki kubwa sana. Yaani upate mgombea mwenza ambaye ana uwezo wa kuvuta watu na ana uwezo wa kuhutubia, wa kujenga hoja na kushawishi watu. Sio? Sasa utagundua kwamba kwa Chama cha Mapinduzi Nchimbi, Dr. Nchimbi anaonekana ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana kule kanda ya Ziwa. Na ni eneo ambalo ni tete kwa Chama cha Mapinduzi kusema ukweli, kwa sababu ya mazingira yake na kwa namna uchaguzi ulivyokaa, ni eneo tete, lakini unaona anaenda kule na watu wanajaa na anajaribu kujenga hoja za kiushawishi. Kwa hiyo kuna kitu amekitengeneza kule ambapo labda pengine sasa mgombea nafasi ya urais akienda atakuta njia imeshakuwa nyoofu, na naamini labda kuna mpango
Na mkutano wa mwisho kampeni utamalizia Nyamagana pale, mgombea urais wa CCM.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa ya. Kwa hiyo sasa ukikuta chama ambacho labda pengine mgombea mwenza umesema Chauma, ya Chauma, unaona kabisa kwamba mgombea mwenza naye anapambana, ni mtu ambaye anaweza kulitumia jukwaa vizuri, anaweza akajenga hoja, akashawishi umma ukamwelewa. Lakini ukikuta chama ambacho mgombea mwenza kidogo ni labda pengine ni sijui nitumie neno gani ni mtu ambaye labda pengine ni low profile, eh? Nadhani nikisema low profile itakuwa ina sadifu zaidi ninachotaka kukimaanisha. Kwa hiyo ina maana kazi kubwa inatakiwa ifanywe na mgombea mwenyewe wa urais.
Mgombea urais.
Kwa hiyo inakuwa ni kama vile anapunguza nguvu ya chama na mgombea husika kuwafikia wapiga kura.
CCM ndo alikuwa wa kwanza kuzindua kampeni zao tarehe 28 hapa Dar es Salaam, na ni kama ilikuwa nafasi pia kwa mgombea urais kueleza mafanikio ambayo amekuwa nayo na yale ambayo anatarajia kwenda kuyafanya.
Yeah.
Moja eneo ilikuwa ni bima ya afya kwa wote.
Naam, naam.
Alielezea kwa upana na namna ambavyo sasa serikali itakwenda kulifanyia kazi. Na hata leo mgombea mwenza wake, licha kwamba mgombea urais wakati amepita katika mikoa hiyo 7, katika kila sehemu amerudia tena hilo kusema kwamba bima ya afya kwa wote wataisimamia na kuitekeleza ipasavyo. Leo mgombea mwenza wake pia akiwepo Rukwa, na mwenyewe amelifafanua hilo kwa uzuri kabisa na kusema pia wataongeza kuajiri katika siku 100 za kwanza watu ambao wanahitajika kwenye hiyo sekta.
Naam.
Na wagombea wengine tunaona na wenyewe wamekuja tena kuirudia hii bima ya afya kwa wote. Kulikoni hapa kwenye afya ambako mara kadhaa utekelezaji wa hii bima ya afya kwa wote kwanza ilikwama pale bungeni, baadaye serikali ikabidi iingilie na kuongeza msukumo, hatimaye sasa inaanza kwenda kidogo kidogo.
Ni moja ya maeneo nyeti sana kwa sababu sisi ni nchi ambayo inaendelea, sawa eh? Na moja ya changamoto yetu kubwa sana ni ya afya, kwa sababu saa hizi ndo tunakumbana na magonjwa mengi ambayo yasiyoambukiza, eh? Sijui kisukari, magonjwa ya moyo na kadhalika, na yanatokana vile vile na lifestyle yetu, jinsi ambavyo tunaishi maisha yetu, na kwa hiyo lakini ni tatizo. Ningetamani niwe nasikia elimu ya kubadili lifestyle ili watu waweze kuepuka haya magonjwa, lakini tayari lishakuwa tatizo na lishakuwa tatizo kubwa, na ndio maana limeteka mioyo za wagombea wengi na sio tu Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninachofurahi kwamba unajua katika uchaguzi wa vyama vingi ni kwamba kati ya faida ambazo tunazipata zingine ni kwamba vile vyama vingine vinavyoshiriki na vyenyewe vinakuwa tayari vimeshafanya tafiti kujua kwamba hivi kuna mambo gani ya msingi ambayo yanawagusa wananchi wa kawaida, na wenyewe wameshagundua hiyo afya. Kwa hiyo hata Chauma wametamka haya mambo ya bima ya afya. Nadhani na chama cha kijamii, mgombea wa chama cha kijamii anaitwa David nani?
Mwaijojele.
Yeah, naye ametamka. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vinagusa kabisa maisha ya wananchi wa kawaida. Sasa watu kumekuwa na mjadala kuhusiana na hilo, hasa watu ambao wanavyodhani kwamba ni wazo ambalo limekuwa kwa muda mrefu, na utakumbuka sio tu kwa miaka mingi sana. Kwa mfano Zitto Kabwe alikuwa ni kati ya wabunge, akiwa mbunge alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanalipigia debe hilo, sawa, lakini halikupata nafasi kipindi kile. Sasa watu wanadhani kwamba labda pengine utekelezaji wake unaweza ukawa ni tatizo, lakini mi nadhani ni vyema kwanza tukawa na hilo wazo tuende kwenye utekelezaji, alafu sasa tuanze kuchambua kwamba tuna mapungufu gani ya kiutekelezaji na tunaboresheje, lakini ni muhimu tukawa nalo kwanza. Kwa hiyo mimi naunga mkono sana hilo, na inafurahisha kuona wagombea wakilisisitiza, kwa sababu kama linatajwa kila mara na siku hizi wagombea wenyewe wameshaanza kujipa Kwamba watafanya utekelezaji ndani ya siku 100 za mwanzo.
Siku 100.
Kwa hiyo ina maana watawafanya wananchi, kwa sababu kimsingi huo ni mkataba. Hata ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaeleza kabisa ni mkataba ambao wanaingia kati ya chama na wananchi wapiga kura, sawa.
Wanaweka na wananchi.
Kwa hiyo ina maana kinachosemwa hapa kinaongezea kwenye ule mkataba, na wananchi watapata fursa ya kuhoji kwamba tuliingia kwenye mkataba huu hapa na mlisema mtatekeleza ndani ya siku 100, mbona hamjatekeleza? Kwa hiyo ni jambo jema na naamini kabisa ni vyema lianze kutekelezwa kwanza, alafu baadaye tuanze kuhojiana mapungufu yaliyopo na namna gani ya kuboresha katika utekelezaji.
Kilimo hakijasahaulika.
Naam.
Mgombea urais wa CCM amelisemea hilo, Dr. Samia, lakini pia AAFP, hiki ni chama cha wakulima wenyewe wamesisitiza kwamba sasa mkakati wao ni kuhakikisha kwamba katika kila nyumba 10 wataweka matrekta mawili.
Naam.
Mgombea urais wao Bwana Kinje Obali anasema kwamba ni swala dogo tu watu kuwa na pawatila. Kwa nini uweke pawatila wakati unaweza kugawa? Serikali iliwekeza zaidi na imeongeza bajeti katika kiwango kikubwa, ikichechemua zaidi ugani na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, ikatoa ruzuku, na sasa tunaona angalau kuna mazao ambayo ni kama yalisahaulika, sasa yanavutia zaidi watu kwenda kuyalima. Kibarua bado kipo kwa kiwango gani kwa mgombea wa CCM na ahadi ambayo anazisema, lakini na wagombea wengine hasa katika hili eneo la kilimo?
La kilimo. Kilimo bado ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Kwa hakika kama tukitaka kupata maendeleo ambayo ni jumuishi, lazima tuwekeze kwenye kilimo. Na kwa sababu kilimo kinagusa zaidi ya 65% ya Watanzania. Kwa hiyo na ukiwekeza kwenye eneo hilo ambalo watu wengi wapo huku, ni dhahiri kwamba unagusa watu wengi. Ni kweli kama unavyosema, ukiangalia trend ya budget nadhani kwa kipindi cha awamu ya 5 ilishuka sana, yani katika uwekezaji wa budget, kwa sababu sisi kwanza tuna makubaliano fulani ambayo tumeingia, makubaliano ya Maputo, makubaliano ya Malabo ambayo tumeahidi kwamba kuwekeza angalau 10% ya budget kwenye kilimo, lakini kwa bahati mbaya hatujafikia huko.
10 kilimo yao.
Nadhani sasa hivi tumefikia kwenye 5% pale. Sasa hizi ahadi ni nzuri, ila ningetamani zingeboreshwa kidogo, na labda pengine hata sisi wachambuzi tuna fursa ya kuboresha. Unajua, kwa mfano unaposema matrekta ni sahihi kwamba unapeleka zana za kilimo, lakini mi nadhani kwenye zana za kilimo tumekuwa nyuma sana, kwa sababu sisi tulivyoanza na zana za kilimo tulianza na zana za kilimo zile za kutumia mikono, sawa, jembe la mkono.
Jembe la mkono.
Utakumbuka utakuwa na zana za kilimo Mbeya, eh? Sasa mi huwa nauliza kwamba baada ya zana za kilimo Mbeya tunaenda wapi? Kwa sababu inatakiwa jembe tulichukua tulipeleke makumbusho, tunaenda wapi?
Makumbusho.
Sasa utagundua kwamba kiwanda cha zana za kilimo Mbeya kimekufa, sawa, wakati ilitakiwa kichukue hatua ya kuboreka, sawa. Bahati nzuri nimefika China, kwa hiyo nimeonaona jinsi watu wanavyofanya kilimo kule. Alafu kama Vietnam ambako sijafika. Kimsingi kule wakulima wengi ni wadogo, lakini wana faida kubwa, sawa. Faida yao kubwa ni kwamba wanatumia zana za kilimo ambazo ni motorized, yani zina mota, lakini bado unatumia, yani wakulima wadogo wanaweza kuzitumia na hazina gharama kubwa, sawa. Kwa hiyo una trekta, ina maana trekta tunazungumza juu sana. Ni sahihi kwamba tupeleke matrekta, lakini kwa nini tusianze na tusiwe na viwanda vya zana ambazo ziko motorized kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, kuanzia kwenye kulima, kwenye kupalilia, kwenye sijui kuvuna, kwenye kuchua, kupuliza dawa.
Hata kuvuna. Kupuliza dawa,
Kwa hiyo ningetamani sana, kwa mfano tuna Kamatech. Kamatech ni wale wao wanadili na hizo teknolojia ndogo ndogo za kwenye kilimo.
teknolojia.
Of course ukiwaangalia utagundua wanafanya kazi nzuri, lakini sidhani kama wamefikia hiyo level ya kubadili Kama tunavyosema kiwanda cha zana za kilimo Mbeya kuwa kiwanda sasa ambacho kinajaribu kupiga hatua kutoka kwenye kutumia vitu manually, yani kutumia nguvu na kutumia mashine hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa nature ya kilimo chetu, kwa sababu wakulima wengi bado ni wadogo, nadhani tungeweza kuleta mabadiliko makubwa sana kama tungepita njia hiyo. Kwa hiyo nakubaliana na watu wanaozungumza kuhusiana na matrekta kwenye ugani, maafisa ugani, ingawaje ukipita huko hivi karibuni tu nilikuwa na tafiti nafanya kule kwenye mambo ya maparachichi. Kuna malalamiko kidogo ya wakulima wanasema, yani kwa mfano mazao kama parachichi tumeliita zao la kimkakati, lakini unaweza kukuta labda pengine mkulima anauelewa zaidi kuliko afisa ugani.
Kuliko afisa ugani.
So no, inakuwa tatizo. Kwa hiyo nadhani nafurahi. Nilimsikia mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi akiwa Iringa amezungumza sana kuhusiana na kilimo, na of course kwa sababu kilimo Iringa ni kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri kwenye kilimo, ilikuwa ni lazima focus kwenye kilimo.
Yeah.
Nafurahi kusikia wagombea wanazungumzia kilimo na wapiga kura wengi ni wakulima. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna kitu kitapatikana kutokana na ahadi zinazotolewa kwenye sekta ya kilimo.
Eneo jingine imekuwa ni mambo ya sheria.
Naam.
Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi amesema kwamba akiingia madarakani, na ilikuwa sehemu ya ilani kwamba watauisha mchakato wa katiba mpya.
Katiba, naam.
Lakini na wengine pia tumewasikia wakizungumza wakisema kwamba watabadilisha baadhi ya sheria ili kuhakikisha kunakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, kila mmoja na lake. Lakini pia mgombea urais wa CCM alikwenda mbali pia atakuja na tume ya maridhiano. Naamini kwamba nchi imepitia kashikashi za hapa na pale, kwa hiyo lazima ufanye maridhiano kwenye hili eneo.
Sahi.
Kitaalamu unatakiwa ufanyeje ili mambo yaweze kwenda sawa? Kwa sababu kumekuwa na mjadala pia kwamba ili eneo la katiba tunaanzia wapi, tulipokwamia, turudi nyuma kuangalia maoni mapya, kwa sababu miaka imepita mingi hapa, zaidi ya miaka 10 na kidogo, wapi ni wapi?
Sahi.
Hebu tuambie kitaalamu.
Labda nianze hilo na la maridhiano. Kimsingi michakato, kwa mfano sasa hivi tupo kwenye mchakato wa uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi ni wa kisheria, sawa, kwa sababu unabarikiwa na sheria kuanzia na katiba iliyopo na sheria zilizopo na hasa zile ambazo zilipitishwa mwaka jana. Kwa hiyo mchakato mzima una uhalali wa kisheria, sawa eh? Lakini tunataka vile vile uhalali wa kisiasa. Na uhalali wa kisiasa ni pale ambapo wadau wa siasa wanasema hili ni jambo jema, tunaenda nalo, sawa eh? Sasa maridhiano nadhani anakuja kwa sababu tayari kuna namna ambavyo makundi mbalimbali, acha tu wadau wa siasa, yani namaanisha vyama vya siasa, lakini vile vile kuna taasisi za dini, asasi za kiraia, kwa sababu sisi tupo kwenye jamii na tumewaona wakitoa kauli ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hatuna mwafaka wa kitaifa kwenye mambo fulani. Kwa hiyo ukiona mgombea yoyote ambaye ana busara na anadhani kwamba ili uongoze vizuri unahitaji makundi yote ya kijamii, ni lazima utahitaji kuwa na mwafaka wa kitaifa, sawa. Kwa hiyo jambo la maridhiano nadhani ni jambo sahihi na ni jambo ambalo naambiwa ni ndani ya hiyo siku 100 litafanyiwa kazi, na ni jambo ambalo nadhani litatupa campus nzuri ya wapi tunakoelekea. Kuhusiana na katiba ni kweli kwamba nadhani kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wameweka kati ya mambo ambayo watafanyia kazi ni kuhakikisha kwamba nchi inapata katiba mpya katika kipindi cha 2025 2030.
30.
Lakini vile vile wadau wengi wamezungumzia katiba. Nikukumbusha kwa mfano AZAKI, asasi za kiraia zilizindua ilani yao ya uchaguzi, na katiba ni jambo la kwanza. Wanazungumzia vile vile mambo ya haki za binadamu, wanazungumza utawala wa sheria, wanazungumza utawala bora. Na hata hizo vyama vingine Katika kipindi hiki cha wiki mbili wamesha wiki mbili hazijafika siku 12 ndio, lakini wameshagusia hilo swala la katiba.
Naelekea.
Kwa hiyo ni swala nyeti, swala nyeti sana. Sasa tulikwama, tulipata mkwamo, na ukiwasikiliza baadhi ya wadau wanadhani kwamba labda pengine ule mchakato uligongana na uchaguzi. Sasa tume hiyo hiyo ilitakiwa ianze kusimamia uchaguzi na tume hiyo hiyo iandae kura za maoni. Wakadhani kwamba ndo maana labda pengine tuliamua kukusanya makablasha ya katiba na kuyaweka kwenye shelf. Lakini utagundua kipindi kile sidhani kama tulikuwa tuna makubaliano, yani wanaita national consensus, makubaliano ya kitaifa, mwafaka wa kitaifa kwamba hiyo ndo katiba tunayoitaka. Nadhani kuna baadhi ya wadau walikuwa wanakosoa jinsi ambavyo bunge la katiba hatimaye lilipitisha ibara yani inapitisha ile katiba inavyopendekeza. Kwa hiyo nadhani ili labda tuwe na mwelekeo sahihi wa kikatiba, nadhani kwanza tunatakiwa, kwa mfano ilitokea kule Kenya. Kenya 2010 na 2004 walikuwa na huo mchakato wa katiba na walikuwa na rasimu na walioita Bomas, kwa sababu ilianzia pale Bomas ya.
Ilianzia pale.
Na ile katiba ilikuwa inaungwa mkono na wadau wengi, hasa asasi za kiraia, makundi mbalimbali na kadhalika. Lakini ilionekana kwamba haikupendezwa na wadau wa kisiasa. Sasa utagundua ndo Wako ndo alikuwa mwanasheria mkuu kipindi kile, akachukua ile mkataba, akachukua ile rasimu akaifanyia mabadiliko, wakatoka na ile rasimu ya Wako 2005 ndio iliyopigiwa kura ya maoni, lakini wananchi wakaikataa.
Kura.
Sasa baada ya pale waliunda kamati. Kwa hiyo kamati ya wanaita Committee of Experts, kamati ya wataalamu, walikaa wakaangalia kwamba nini kilikuwa kinalalamikiwa, mambo gani mazuri ambayo yalikuwa labda kwenye rasimu ya Bomas.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo ina maana hata sisi tunaweza tukaamua labda tufanye hivyo. Ni mapendekezo tu kwamba hebu turudi tuunde tuwe na kamati ya wataalamu
Turudi wapi pa kuanzia? Ambayo itatusaidia.
waangalie kwenye rasimu ya Warioba kwamba kulikuwa na mambo gani mazuri ambayo yaliachwa kwenye katiba inayopendekezwa.
Okay.
Waangalie katiba inayopendekezwa ilikuwa na mambo gani mazuri, ilikuwa na mambo gani ambayo watu wanadhani sio sahihi. Alafu kutoka pale tunaweza kuendelea mbele.
Ambayo sasa hapo sehemu ya kuanzia lazima iwepo.
Sahihi kabisa.
Na maneno kwake Dr. Richard Mbunda, huyo mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mchambuzi wa masuala ya siasa, ambayo tumekuwa naye hii leo tukimulika baadhi ya masuala muhimu wakati huu ambako siku 12 zimeshapita tangu harakati zile za wanasiasa kujinadi majukwani. Kushukuru sana.
Asante sana, shukrani sana.
Kufika hapo ndio tunatamatisha uchanganuzi kwa siku ya leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu siku mwema na kwaheri.